Ambia wale wazee wa kanisa umeiba. Hebu ongea tu kwamba uliwaibia. Umeibia Wasabato kanisani. Hebu waambie tu wazee, bwana wa kanisa niliwaibia ile hela.
Ndio.
Ongea kwa nguvu. Eh?
Maybe
Hebu ongea sio. Hebu ongea vizuri kwa sauti. Unawaambiaje sasa wazee ambao umeibia hela kanisani? Ulikuja ukasema una shida ukawaibia hela kanisani wakakuchangia afu ukaa.
na kweli nilikuwa na shida ila mzee nisamee.
Eh?
Nilikuwa na shida kweli. Sasa nimekosa kweli.
Ukaja moja kwa moja hadi kwetu ukaamua kutuibia. Siku zile umekuja nyumbani ukaongea chakula ukale uendelee na safari. Hadi hela mimi nikakupa. Nilikuwa hata sina hela ya kula, hela nikakusaidia. Nikakulipia mpaka pikipiki ukaenda Msamvu. Afu umetuibia.
Kevye.
Hebu angalia kamera.
Naam boss. Uko wapi mwana? Nataka utoke.
Kuona mbeja hadi bi mkubwa pale nyumbani.
Nataka utoke.
Sasa
Hebu tuelekeze usitoke nyumbani tuje bwana.
Unamwambiaje bi mkubwa? Hebu mwambie bi mkubwa.
nisamee. Makosa.
Asemeni.
Eh.
Makosa. Ndio.
We jamaa tumeshamdaba hapa mwanangu.
Mara ngapi utaka kuja kuiba pale? Mara ngapi utaka kuja kuiba? Mara ngapi ulivizia kuja kuiba?
Si ile mkitoa jana kumbe kahamisha
Eh? Mara ngapi?
Mara saba.
sehemu.
Mara ngapi?
Mara tatu.
Mara saba, mara tatu.
Eh, kwa hiyo ili sisi tuwe free tukabidhi hivyo
Mara tatu.
Funguo umepatiaga?
vitu.
Mwenzangu yule nitakuwa na
Huyu jamaa wako ndo alikuambia dai funguo zinakaa pale. Eh? Ongea ukweli basi.
kweli ndio niongee bwana.
Ongea ukweli.
Eh.
Niongee bosi ndugu yangu sasa nitaongea nini tena?
Ongea ukweli.
Sasa.